Na hazina ya kitaifa ya ustawishaji wa maeneo bunge NGCDF imezua mjadala mkali wa kisiasa baada ya wabunge kuapa kupinga juhudi za kuwapokonya usimamizi wa hazina hiyo. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amekuwa miongoni mwa wakosoaji wakuu wa NGCDF akisisitiza kuhamishwa kwa kaunti ili kuimarisha ugatuzi.
Mjadala mkali wa kisiasa umezuka tena kuhusu hazina ya kitaifa ya ustawishaji na maeneo bunge NGCDF, wabunge wakisisitiza hawatakubali kuondolewa katika usimamizi wa fedha hizo.
Report we have.
Sababu hii ni kali ya migogoro inayoendelea kuhusu mfuko huo. Mwaka wa 2024, Mahakama Kuu ilitangaza sheria ya NGCDF ya mwaka 2015 kuwa kinyume cha katiba. Licha ya uamuzi huo, bunge mwezi Machi mwaka wa 2025 lilitenga shilingi bilioni 51.8 kwa mfuko huo, ongezeko kubwa kutoka shilingi bilioni 22 za mwaka uliopita.
Asante.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga amebaki imara katika upinzani wake, akitamka NGCDF kuwa shambulio dhidi ya katiba na kutahadharisha kuwa kuendelea kwake kunaweza kuwa suala la uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Anasema wabunge wanapaswa kulenga shughuli za utungaji sheria, usimamizi na uwakilishi badala ya miradi ya utekelezaji, na anasisitiza kufuatilia kupelekwa kwa mfuko huo kwa kaunti.
So the work of Parliament is representation, legislation, and oversight. Very clear, it's written there in the Constitution. Parliament is not supposed to be implementing. Parliament is supposed to be oversighting. It's not oversighting. And secondly, there is only two levels of devolution. There's, I mean, national and one level, county.
Mbunge wa Ndia George Kariuki amekashifu wito wa kiongozi wa ODM Raila Odinga wa kufuatilia mbali mfuko huo na kuhamisha kwa kaunti. Kariuki amesisitiza kuwa NGCDF imeletea watu miradi ya kuonekana hasa katika elimu na usalama, ambayo amedai kuwa imezidi kaunti licha ya mgao mkubwa wa fedha kutoka hazina ya taifa.
Kazi ya CDF ile tunafanya hapa mashinani kusaidia wenye hawajiwezi, hiyo kazi hatuwezi simamisha, kwa sababu tukisimamisha hiyo kazi ya CDF ya kupeana basari, kutengeneza mashule, tutakuwa tumeumiza mwananchi mwenye yako chini kabisa. Na kwa sababu tuliahidi kuinua mwananchi, wacha tukae na CDF isiguswe hata kidogo. Na
Wabunge wameapa kupinga marekebisho ya katiba yote yanayolenga kuwapokea udhibiti huo, hatua ambayo inaweza kusababisha vita vikali vya kisiasa. Nikiripotia runinga ya KU, kwa majina ni Rose Karuri.